Karibu katika sehemu ya pili, ikiwa ni season ya kwanza ya simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Na katika sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Patrick yupo katika ukumbi wa Diamond Jubilee akishuhudia mashindano ya kumtafuta Miss Tanzania. Sasa wakati warembo wakipita pale mbele, alipita Happy Kibaho. Patrick mwili ulimsisimka. Je, nini kilitokea? Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Simulizi hii utaipata kwa haraka zaidi ndani ya application ya SMix App. Ipakue sasa, nenda huko kafaidi kwa haraka sana, maana imeshafika sehemu za mbele mbele kabisa. Warembo walianza kutoka nyuma ya jukwaa na kuanza kupita mbele ya watazamaji. Ilibaki kidogo tu Patrick atamke kitu baada ya kusikia jina la Happy likitajwa. Happy alipita jukwaani huku kelele na shangwe zikisikika. Happy alikuwa akionekana kama malaika usiku huu. Alikuwa amependeza vilivyo, kila mtu aliustajabia uzuri wa binti huyu mwenye kila sifa ya kuwa mrembo wa taifa na hata ya dunia. Kelele zile za mashabiki zilizidi kumchanganya Patrick na kumfanya ahisi kuchanganyikiwa. Andrew alikuwa makini sana kwa lolote ambalo lingeweza kusababisha uvunjifu wa amani katika hilo eneo. Baada ya kupita jukwani kujitambulisha kwa mashabiki, zikafuata burudani za aina yake kutoka kwa wanamuziki. Kisha mwongoza shughuli akarejea tena jukwani na kusema, mabibi na mabwana, mambo yanazidi kupamba moto jamani. Mambo ni bam bam, na kama nilivyoeleza kutoka mwanzo ya kwamba Masimulizi Entertainment wameleta mageuzi makubwa katika mashindano ya mwaka huu. Kwa sasa napenda kuwaleta kwenu warembo wote 26 wakiwa katika vazi la ufukweni. Hapa hapa jamani, kazi kweli kweli. Mabibi na mabwana, hebu tuwaangalie hawa warembo wetu watakavyokuwa wakipita jukwani katika vazi zuri la ufukweni. Naam, warembo walianza kupita jukwani wakiwa katika vazi la ufukweni. Sio siri msikilizaji, walikuwa wamependeza vilivyo. Baada ya kumaliza kupita na vazi la ufukweni, zikafuata tena burudani, alafu warembo wote wakapita tena kwa mara nyingine na vazi la ubunifu. Kelele zilikuwa kubwa sana kila walipopita warembo Neema wa Arusha na Happy wa Ilala. Warembo hawa walionekana kuchuana vilivyo. Kisha walipopita na vazi la ubunifu, mwongoza shughuli alipanda jukwani akasema, mabibi na mabwana, tayari tumewashuhudia warembo wetu 26 wakipita hapa mbele yetu wakiwa katika mavazi tofauti tofauti. Kwa sasa ni ule wakati mliokuwa mkiusubiri kwa hamu kubwa unaelekea kuwadia. Kwa hivi sasa tunakwenda kuwafahamu warembo 10 bora ambao wameonekana kufanya vizuri zaidi. Naomba sasa nimkaribishe Mrs. Coletta Brown ili aje atutangazie wale warembo 10 waliofanya vizuri zaidi. Karibu sana mama. Basi bwana, Mr. Coletta Brown alipanda jukwani akiwa na karatasi yenye majina ya warembo 10 waliofanya vizuri na ambao wataendelea na mchuano mpaka pale mshindi atakapopatikana. Mabibi na mabwana, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza waandaji wa mashindano haya ambayo mwaka huu yameboreshwa kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Mabibi na mabwana, kazi yetu siku ya leo imekuwa ni ngumu sana. Warembo wote hao warembo wote wako katika hali ya ushindani wa hali ya juu mno, lakini tumeweza kupata wale 10 ambao ni bora zaidi na ambao nitawataja hivi punde. Namba 12 Nelea Shula, nambari 9 Saida, nambari 4 Upendo Timelo, nambari 20 Neema, nambari 11 Esther Steven, nambari 6 Happy Kibaho, nambari 22 Elimeena Kimuo, nambari 26 Bahati Udhoka, nambari 16 Winifrida Mwasajuki na mwisho ni namba 13 Genevieve Alphonse. Naam, ndipo kelele za kushangilia zilisikika ukumbini. Warembo waliofika hatua ya 10 bora walijipanga mstari, wakapiga picha pamoja, kisha zikafuata burudani baada ya burudani. MC akapanda tena jukwani na kusema, mabibi na mabwana, bado tunaendelea na mchakato wetu wa kuifikia ile hatua kubwa kabisa ambayo kila mmoja wetu aliyoko hapa ana hamu ya kuishuhudia. Kila mmoja anatamani amfahamu mrembo taifa. Kwa sasa tunaenda kuwatafuta wale watano bora ambao kutupata mrembo wetu. Atapanda tena Mrs. Coleta kuja kututangazia warembo watano bora. Naam, Mrs. Coleta alipanda tena jukwani akiwa ameongozana na watu wawili wa miraba minne waliokuwa na mlinda. Mrs. Coleta akasema, mabibi na mabwana, kama nilivyowaambia kwamba kazi yetu ya leo imekuwa ni ngumu sana, hasa kutokana na jinsi warembo wote walivyo na vigezo vya juu mno kiushindani. Lakini pamoja na wote kuwa na ushindani wa juu, tumeweza kufanikiwa kuwachagua na kupata wale watano bora ambao wameonekana kuwa ni bora zaidi. Warembo waliopita hatua ya tano bora ni mrembo namba 16 Winifrida Mwasajuki, nambari 20 Neema, nambari 13 Genevieve Alphonse, nambari 26 Bahati Udhoka na wa mwisho ni namba 6 Happy Kibaho. Basi bwana, kelele kubwa zilisikika ukumbini zikishangilia. Kila mtu pale ukumbini alikuwa ameridhika na kazi walioifanya majaji. Hapakuwa na aina yoyote ya upendeleo. Baada ya kuwatambua warembo wote waliofanikiwa kuingia hatua ya tano bora, hatimaye kikafuata kipindi cha maswali. Ni Happy Kibaho tena ndiye aliyejibu swali vizuri zaidi na kuwafanya watu wote ukumbini kumshangilia kwa nguvu. Kila mtu alikuwa akiamini kwamba Happy ni lazima angeibuka kwa mrembo wa taifa. Patrick, jasho lilikuwa likimtiririka mwilini. Alijitahidi kwa kila alivyoweza ili asiweze kuonyesha hali yoyote ya utofauti pale mezani. Baada ya kipindi cha maswali kumalizika, ikafuata burudani moja, kisha mwongoza shughuli bwana akapanda tena jukwani. Mabibi na mabwana, ule wakati uliokuwa ukisubiriwa na kila mtu hapo ukumbini naona sasa umewadia. Huu ni wakati wa kumtambua mrembo wetu mpya wa taifa. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana majaji kwa kazi ngumu walioifanya usiku huu kwa kutuchagulia mrembo mpya wa taifa. Kabla sijamkaribisha jaji mkuu kuja kutangaza mshindi wa shindano hili, napenda kumkaribisha mrembo anayemaliza muda wake ili aweze kuongea machache na kuaga rasmi kabla hajalivua taji la Miss Tanzania. Bidada Helen Daudi, mrembo aliyemaliza muda wake, alipanda jukwani huku akishangiliwa vilivyo. Alipewa kipaza sauti na kusogea mbele. Akasema, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, waheshimiwa majaji, waandaaji na wadhamini wote wa mashindano haya, habari za usiku. Napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi kutimiza moja ya ndoto zangu, nayo ni kuwa mrembo wa Tanzania. Nawashukuru vile vile wazazi wangu na ndugu zangu kwa kunipa moyo katika hatua za awali za kinyang'anyiro hiki hadi nilipobahatika kuchukua taji hili. Mabibi na mabwana, kulivaa taji la Miss Tanzania ni mzigo mkubwa mno. Nimeshuhudia mimi mwenyewe uzito wa taji hili kubwa la urembo hapa nchini. Yapo mengi ambayo unapaswa kuyafanyia na kulifanyia taifa lako hili ukiwa kama mrembo wa taifa. Kuna mazuri na magumu yake. Zipo changamoto nyingi ambazo ya kubidi upambane kufa na kupona ili uweze kushinda. Napenda kuishukuru kamati nzima ya Miss Tanzania kwa mwaka huu na kwa ushirikiano mkubwa walionipatia katika kipindi chote nilichokuwa nimelivaa taji hili. Sitaweza kumtaja mmoja mmoja, lakini napenda niwashukuru wote kwa ujumla. Napenda niwashukuru vile vile wadau wote wa sanaa hii ya urembo hapa nchini kwa sapoti yao kubwa walionipatia. Wamenisaidia sana kuifahamu sanaa hii ya urembo vizuri. Na washukuru pia wananchi wote wa Tanzania kwa kunikubalia. Nawapenda wote na ninaahidi kushirikiana na mrembo atakayelivaa taji hili usiku huu wa leo katika yale yote mazuri niliyokuwa nimeyafanya, kwani kulivua taji hili si mwisho wa kuendeleza yale yote niliyokwisha yafanya wakati niko na taji. Mwisho, kama ni binadamu, kuna wakati naweza kuwa nimemkosea huyu na yule kwa namna moja ama nyingine. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwaomba msamaha wale wote niliowakosea.
Tusameane na kuanza usiku huu tuanze maisha mapya. Asanteni sana. Alimaliza kutoa machache mrembo huyu, kisha karudi katika kiti chake cha heshima huku akishangiliwa na watu kweli kweli. Basi bwana, MC akapanda jukwani na kusema, mabibi na mabwana, huyo alikuwa ni mrembo aliyemaliza muda wake, na sasa ule wakati tuliokuwa tukiusubiri kwa hamu kubwa ndio umewadia. Ni hivi punde tutaenda kumfahamu mrembo wetu mpya. Naomba sasa nimuite Mr. Jacobo ili aweze kututajia washindi wetu. Basi bwana, Mr. Jacob akapanda jukwani. Mabibi na mabwana, kama alivyotangulia kusema Mrs. Coletta Brown kwamba mchuano wa leo ulikuwa ni mgumu sana. Tunamshukuru Mungu kuwa tumeweza kumpata mrembo wa taifa licha ya kuwa na wakati mgumu, hasa kutokana na kila mrembo alivyokuwa amejiandaa. Mabibi na mabwana, nitaanza kuitangaza nafasi ya tatu hadi nafasi ya kwanza. Nafasi ya tatu imekwenda kwa mrembo nambari 16, Winifrida Mwasajuki. Alitulia kidogo Mr. Jacob kumpisha mrembo huyo apite mbele huku akishangiliwa. Nafasi ya pili imekwenda kwa mrembo mwenye namba 20, Neema Jafari. Kelele na shangwe zikasikika. Neema, binti mwenye ngozi nyeusi yenye kung'aa, alipita jukwani akiwa ndani ya tabasamu kubwa sana. Na sasa mabibi na bwana, nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza imekwenda kwa mrembo mwenye nambari namba 6, Happy Kibaho. Tangu ukumbi wa Diamond Jubilee ujengwe, hakujawahi kutokea shangwe kubwa kama hili la usiku huu. Walimshangilia mshindi Happy. Mrembo huyu alifanikiwa kuzikonga nyoyo za watu wengi. Patrick bwana alishindwa kujizuia hisia zake, aliinuka na kushangilia kwa nguvu sana. Jukwani Happy machozi yalikuwa yakimtoka. Hakuamini kama ni yeye ndiye aliyetangazwa mshindi wa shindano hili, hasa kutokana na upinzani mkubwa uliokuwepo miongoni mwa washiriki. Watu walikumbatiana na kupeana mikono ya hongera kuashiria kukubaliana moja kwa moja na maamuzi ya majaji kumchagua Happy Kibaho kuwa mrembo wa taifa. Kila mmoja aliamini ya kwamba Happy alistahili kulitoa taji lile. Baada ya kama dakika 10 hivi za hoi hoi na nderemo, mwongoza shughuli akapanda tena jukwani na kusema, mabibi na mabwana, nafikiri hoi hoi na nderemo hizi zote ni kuonyesha jinsi gani wote kwa pamoja tunavyokubaliana moja kwa moja na maamuzi ya majaji. Happy Kibaho ndiye Miss Tanzania wetu mpya. Sasa kinachofuata ni mrembo anayemaliza muda wake kulivua taji na kumvalisha mrembo mpya. Zoezi hili likafanyika huku likishangiliwa kwa nguvu sana. Na baada ya zoezi hili kukamilika, mwongoza shughuli akapanda tena jukwani akasema, mabibi na mabwana, tukio linalofuata sasa ni kumkabidhi Miss Tanzania funguo za gari lake. Tunamuomba mkurugenzi mkuu wa Masimulizi Entertainment, ambao ndio wadhamini wakuu, apande jukwani na kumkabidhi Miss Tanzania funguo hizo. Petty Warris, mkurugenzi wa Masimulizi Entertainment, alipanda jukwani na bila kupoteza muda alimkabidhi Happy funguo za gari ambalo ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Akiwa katika tabasamu pana sana, alipita jukwani huku akizipunga funguo hewani. Kelele za kushangiliwa zilisikika. Baada ya zoezi hilo, zikafuata burudani mbili tatu, kisha mashindano yakafungwa rasmi. Na taratibu umati wa watu ukaanza kuondoka maeneo hayo ya Diamond Jubilee, kila mmoja akiwa amesuzika vilivyo na ushindi wa Happy Kibaho. Happy sasa alikuwa akipiga picha na watu mbalimbali, huku akisongwa na waandishi wa habari wakitaka kufahamu mawili matatu, ingawa mkurugenzi wa Miss Tanzania alijitahidi kuwazuia, kwani Happy angefanya mkutano na waandishi wa habari hapo kesho.
Lakini haikusaidia kitu. Watu walimzonga Happy. Patrick ambaye alionekana kuchanganyikiwa kadiri muda unavyosonga, alitoa simu yake na kuanza kubonyeza namba, kisha akajitenga na akina Andrew ambao kwa sasa walikuwa wamesimama wakijiandaa kuondoka. Patrick alitumia njia hiyo ya kujifanya anapiga simu ili aweze kuondoka mahala pale bila kutiliwa mashaka, kwani Patrick lengo lake kuu lilikuwa ni kujaribu kupata nafasi ya kumwona Happy. Andrew alielewa mara moja nini kilichokuwa kinaendelea. Alimuomba Vero pamoja na Vicky waondoke mahali pale waelekee katika magari. Lengo lilikuwa ni kuwatoa wasiwasi akina Vero. Patrick sasa alikuwa akipigana vikumbo na waandishi wa habari ambao walikuwa wakichukua picha na kumuuliza Happy maswali mawili matatu. Unaambiwa Patrick alijitahidi sana kujipenyeza na hatimaye akajikuta yuko mahala ambapo anaweza kumuona Happy kwa ukaribu. Jasho lilikuwa likimtiririka na moyoni alikuwa na wasiwasi mwingi sana Patrick. Lakini hii Patrick haikumkatisha tamaa ya kuonana na Happy. Alikwisha azimia hivyo. Patrick alijisogeza taratibu na hakuna mtu yoyote yule aliyeweza kuwa na shaka na Patrick ya kwamba si mwandishi wa habari tena kutoka katika chombo cha habari kikubwa hapa nchini au nje ya nchi, kutokana na muonekano wake alivyokuwa. Hongera sana Happy, Madam Tanzania. Maneno hayo aliyatamka Patrick wakati huo uso wake ukiwa uso kwa uso na Happy. Happy kwa wakati huo hakujua aliyekuwa akiongea naye. Alijua wote ni waandishi wa habari, lakini neno lile la Madam Tanzania lilimshtua na kumfanya Happy ainue uso wake na kumtazama vizuri Patrick, mtu yule ambaye aliyekuwa amempa ile salamu. Kwanza Happy alihisi ile sauti ni kama singeni masikioni mwake. Mbele yake alikuwa amesimama kijana nadhifu sana akiwa ndani ya tabasamu lenye kuonyesha aina fulani ya wasiwasi. Macho yake yakakutana na macho ya Patrick, na kwa kasi ya umeme kumbukumbu za ghafla zikamjia kichwani mwake. Zilimjia kumbukumbu ghafla Happy. No! Patrick! Alianguka na kupoteza fahamu pale pale Happy. Kizaazaa cha ghafla kilitanda hapo ukumbini. Kwa sekunde kadhaa ikatokea taharuki kubwa sana. Kila mtu alipatwa na mshtuko kwa kitendo kile cha Miss Tanzania kupoteza fahamu ghafla. Haraka haraka walinda usalama walimuinua na kumkimbiza katika gari la wagonjwa ambalo lilikuwa nje na tayari kabisa kwa dharura kama hiyo. Kwa kasi ajabu gari lile likaondoka kuelekea hospitali. Watu waliokuwepo pale hawakuamini kilichotokea ghafla vile. Waandishi wa habari walichukua tukio lile kama lilivyotokea. Patrick nusura akili imruke kwa kitendo cha Happy kupoteza fahamu. Taratibu alihisi kuishiwa nguvu, lakini tayari Andrew alikuwa ameshafika. Alimshika mkono na kumtoa nje ya ukumbi. Mnamo majira ya saa 11 asubuhi, Miss Tanzania Happy Kibaho alizinduka. Aliangaza huku na huku akatambua ya kwamba alikuwa yuko hospitalini. Taratibu alianza kukumbuka kilichotokea na kumfanya awepo pale mida ile. Alikumbuka tukio zima lilitokea usiku wa jana. Alilikumbuka Happy. That is him. I saw him. Nimemwona. Happy alijikuta akiongea mwenyewe kwa sauti na kuwashtua watu waliokuwepo mle chumbani. Miongoni mwa watu waliokuwepo wakifuatilia kwa karibu hali ya Happy ni mdogo wake Margaret. Margaret alikuwepo pia na mkurugenzi wa Miss Tanzania pamoja na watu wengine kadhaa. Mara tu waliposikia kwamba ameamka, mkurugenzi wa Miss Tanzania alimuita daktari ambaye alikuja kumpima. Baada ya vipimo vyote kuonyesha hakuna tatizo zaidi ya mshtuko tu wa kawaida, daktari alimwomba Happy aendelee kupumzika na asibugudhiwe. Daktari aliwaomba wote waliokuwa pale hospitalini kwa ajili ya Happy waende kupumzika na kumwacha mgonjwa apumzike, kwani bado alihitaji mapumziko ya kutosha.
Ni Margaret pekee ndiye aliyebaki ili kumsaidia dada yake. Baada ya wote kutawanyika, Happy aligeuza kichwa na kumwita Mage. My sister, pole sana. I'm okay, Mage. Dada Happy, what will happen? Nini kimetokea? Mage, nimemuona. Nimemuona Patrick jana. Hey! Patrick huyu huyu ambaye wote tunaamini amekufa. Ndio. Nimemuona. Dada Happy, acha uchizi. Patrick amekufa. Yawezekana uliona msyuka. Hapana Mage. Hakuwa isiuka. Nilikuwa na akili zangu timamu wakati ninamuona Patrick. Nimemuona Patrick, alisema Happy. Margaret aliinuka pale alipokuwa amekaa, alimtazama dada yake na kumwambia, Dada Happy, hebu jaribu kumsahau Patrick. Hawezi kurudi tena. He's gone forever, alisema Margaret huku akimtazama dada yake na kumuuliza, Dada, are you okay? Sina tatizo Mage. Ni kweli nilimwona Patrick jana wakati nikiongea na waandishi wa habari. Alikuja mbele yangu, alinisalimu. Nimemwona Patrick. Patrick alitaja maneno fulani ambayo yalinifanya nishtuke, na nilipotazama vizuri alikuwa ni yeye. Nina hakika ni yeye, kwani ni mtu ambaye yuko moyoni mwangu kwa miaka mingi, na kila siku ninaangalia picha yake, hivyo siwezi ya kwamba nilikuwa nimemfananisha. Ninaamini nilimuona ni yeye Patrick, na ndio maana nilishtuka hadi nimepoteza fahamu. Mage, nimechanganyikiwa totally,
Kimya kilitanda mule chumbani.
Margaret, tafadhali usije mweleza mtu yoyote juu ya habari hii. Usijali sister, siwezi kusema. Sasa Mage, naomba unisaidie. Nikusaidie nini dada Happy? Nataka kumuona Patrick,
alisema Happy huku macho yake yakiwa yamefunikwa na machozi.
Pumzika kwanza dada Happy. Ukitoka hospitalini tutaongea kwa undani juu ya swala hili. Kwa sasa bado unahitaji mapumziko ya kutosha dada, na hauhitaji kuwaza sana juu ya swala hilo. Thank you Mage. I understand,
alijibu Happy. Mara mlango wa chumba alimolazwa Happy ukafunguliwa. Waliingia wazazi wa Happy ambao walikuwa safarini, lakini kutokana na matatizo aliyoyapata mtoto wao iliwabidi wahairishe safari yao na kurudi Tanzania haraka sana. Mama yake na Happy alimkumbatia binti yake huku machozi yakiwatoka wote. Baada ya kusalimiana, Happy aliwahakikishia wazazi wake kwamba kwa sasa alikuwa anajisikia mzima kabisa na pengine mchana wa siku hiyo angeruhusiwa kurudi nyumbani. Wakati wakiwa katika maongezi, aliingia muuguzi akiwa na sinia la dawa. Aliwaomba radhi wote waliokuwa mule ndani ya kwamba alikuwa anahitaji kumhudumia mgonjwa, hivyo aliwaomba watoke nje kwa dakika kadhaa. Alipohakikisha wote wametoka, alimkaribia Happy.
Samahani dada Happy, nina ujumbe wako ambao nimeambiwa ni wa umuhimu na ni nyeti sana. Aliyenipa ujumbe huu amenionya kwamba Nisikupe mahali penye watu. Nani aliyekupa ujumbe huu? Simfahamu, ila ni kijana mmoja. Alikuwa amevaa suti nyeusi na hakujitambulisha jina lake. Yeye alisema ukishasoma tu utakuwa umemfahamu. Yule muuguzi akatoa bahasha kutoka katika mfuko wake wa koti na kumpatia Happy. Baada ya kumpatia dawa, muuguzi yule alitoka na kumwacha Happy jasho likimtiririka. Hakujua nani aliyekuwa ameleta ujumbe ule. Alishika ile bahasha. Alianza kuifungua taratibu. Ilikuwa ni kadi nzuri iliyomtakia uponaji wa haraka. Ndani ya kadi ile kikagundulika kikadi kidogo. Alikiokota na kukisoma. Nusura patu na wazimu baada ya kuisoma kadi ile. Margaret aliingia, alishtuka sana kwa uso wa furaha aliyokuwa nao dada yake Happy. Dada Happy, kuna nini? Mbona umefurahi namna hiyo? Aliuliza Margaret kwa mshangao. It's Patrick. Patrick? Yeah, look at this. Alisema Happy akimwonyesha mdogo wake Margaret ile business card. Mage aliishia kuguna. Wakati Margaret akisoma ile kadi, mlango uligongwa na likaingia kundi la warembo wote wakifurahi baada ya kumkuta Happy ni mwenye furaha namna ile. Naam. Miss Tanzania azimia jukwani. Happy Kibaho, Miss Tanzania mpya, zengwe la tawala ukumbini. Miss Tanzania azirai. Hivyo vilikuwa ni baadhi ya vichwa vya habari vilivyotanda katika magazeti mengi kwa siku hiyo. Karibu magazeti yote yalijaribu kuandika kwa kina juu ya tukio la kupoteza fahamu kwa Miss Tanzania ukumbini, lakini hakuna hata gazeti moja lililoweza kuandika au kuufahamu ukweli wa tukio zima. Akiwa katika kibanda cha kuuzia magazeti asubuhi hiyo, Andrew alinunua karibu kila gazeti lililotoka siku hiyo na kupitia habari za Happy. Lengo lake kubwa Andrew ni kutaka kufahamu kama kuna mtu yoyote aliyeweza kumtilia shaka Patrick ya kwamba ndiye aliyekuwa chanzo cha tukio lile la kuanguka kwa Happy pale ukumbini. Katika magazeti yote, Andrew hakufanikiwa kukuta habari yoyote iliyomhusisha Patrick na tukio lile. Alitoa simu yake na kumpigia Patrick simu, na simu ikapokelewa na Vero. Halo shemeji. Shem, mambo vipi? Na habari za toka jana?
Habari ni nzuri tu shemeji.
Vipi jamaa, bado kalala nini?
Ameingia mawali watoni kidogo, anakuja sasa hivi.
Muda huo huo Patrick anatokea. Vero alimpa simu na kumwambia Andrew anahitaji kuongea naye.
Halo. Andrew, habari za asubuhi ndugu yangu.
Aisee, poa poa Patrick, vipi maendeleo yako?
Nashukuru Mungu Andrew, naendelea vizuri. Hebu nipe habari.
Habari ni ndefu kidogo, lakini kwa ufupi ni kwamba leo sijalala kabisa baada ya kuachana pale ukumbini. Nimemrudisha mke wangu Viki kwake, alafu nikaanza kufuatilia Happy alipelekwa hospitali.
Nikataka kujua alipelekwa hospitali gani. Kwa msaada wa rafiki yangu mmoja nilifanikiwa kujua mahala Happy alikopelekwa. Unajua walificha sana juu ya hospitali aliyopelekwa kwa sababu ya kuwakwepa waandishi wa habari. Alikuwa amepelekwa katika hospitali moja ya kanisa maeneo ya Msasani, na mpaka saa 12 nilikuwa pale hospitalini, na ndipo nilipopata taarifa ya kwamba tayari Happy alikuwa amezinduka. Kuna muuguzi mmoja anafahamiana na Viki pale,
na ndiye huyo alinipa msaada mkubwa sana. Nilimpa kiasi cha fedha yule muuguzi na kumwomba nipelekee business card yako kwa Happy na kumwambia apige namba zile zilizokuwa zimeandikwa kwenye ile business card,
hasa muda wa mchana. Yule muuguzi amejitahidi na kuifikisha ile kadi. Baada ya kunihakikishia tayari ameipata, mimi niliondoka. Lakini kabla sijafika nyumbani nikaona nipitie kwanza katika kibanda cha magazeti ili nione magazeti yanasema nini, lakini hakuna chochote kibaya juu yako. Kwa hiyo Patrick, nina imani muda wote Happy anaweza akakupigia simu kwa sababu business card yako anayo. Mimi kwa sasa cha kukwambia, kuwa karibu na simu yako.
Mimi nakwenda nyumbani kupumzika. Tutaonana baadaye, ila be careful brother.
Unaona kama mimi nilivyokupigia amepokea huyo mpenzi wako Vero. Sasa imagine akipiga Happy, alafu akipokea Vero itakuwaje? Kuwa makini bro.
Andrew, sijui nikushukuruje bro kwa kitu ulichokifanya, ila nasema thanks a lot and don't worry, I'll be careful. Bye, see you later.
Patrick alikata simu kisha alielekea jikoni ambapo Vero alikuwa akiandaa chakula. Alianza kumsaidia Vero kuandaa mlo wa asubuhi, kitendo ambacho Vero kilimfurahisha sana na kuamini tayari Patrick alikuwa amerudi katika hali yake ya kawaida. Mnamo majira ya saa 6 kamili za mchana, Happy aliruhusiwa kutoka hospitalini akiwa na furaha isiyo na kifani, huku akiwa ameongozana na mama yake pamoja na mdogo wake kipenzi Margaret, bila kumsahau mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania akiwa na wajumbe kadhaa wa kamati hiyo pamoja na ujumbe wa watu kutoka Sin Warriors Entertainment ambao ndio wadhamini wakuu wa mashindano hayo. Walilakiwa na kundi kubwa la warembo waliokuwa wakisubiri atoke ndani, kwani walikwisha taarifa ya kwamba angeruhusiwa mchana. Walitumia kama robo saa kusalimiana na kupongezana, vile vile kupeana pole kwa yaliyotokea. Kisha alipanda gari na kuelekea nyumbani kwao. Happy alikuwa ni mwenye furaha sana mchana huo. Ni Margaret pekee ndiye aliyefahamu siri ya furaha ya dada yake aliyokuwa nayo. Akiwa garini, Happy akafumba macho kana kwamba amelala, lakini alikuwa amezama katika mawazo, na mara Happy alijikuta akitamka kwa sauti, "Thanks God, I found him." Mama yake aliyekaa kiti cha mbele aligeuka na kumwangalia mwanaye Happy bila kusema kitu. Margaret yeye alikuwa katika lindi la mawazo na hasa akijaribu kuvuta taswira ya kinachoenda kutokea huko mbeleni. Margaret anafahamu wazi ya kwamba katika dunia hii Patrick ndiye mwanaume pekee ambaye Happy anampenda. Licha ya kupotezana kwa muda mrefu, lakini bado taswira ya Patrick haikufutika moyoni mwake. Kwa sasa Happy tayari ana pete ya uchumba ambayo amevishwa na mchumba wake ambaye ni Mmarekani mweusi anayeitwa Mickey Campbell, anayefanya kazi katika ubalozi wa Marekani hapa nchini. Mickey ni kijana anayependwa sana na kila mtu katika familia ya kina Happy. Pamoja na kuwa na pete ya uchumba kidoleni, bado Happy ameshindwa kuifuta kabisa kumbukumbu ya Patrick moyoni mwake. Kuonekana kwa Patrick ni wazi kunaweza kusababisha mvurugano mkubwa ambao ni ngumu kujua hatima yake. Ni wazi Mickey alikuwa akimpenda Happy kupita maelezo. Hiki ni kitu kilichomuumiza sana kichwa Margaret. Baada ya mzunguko mrefu, hatimaye waliwasili nyumbani ambapo walilakiwa na kundi jingine la warembo, ndugu, marafiki na waandishi wa habari, wote walifika kumpongeza na kumpa pole Happy. Kisha walipomaliza kusalimiana na kupongezana, Happy aliomba aachwe kidogo ili aweze kupumzika. Happy alioga na kupata chakula, kisha akaingia chumbani kwake kupumzika. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alikifanya ni kutazama tena ile business card kwa umakini. Alichukua simu yake Happy na kuandika namba zile zilizokuwa zimeandikwa pale juu, kisha kapiga. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakienda kwa kasi ya aina yake. Mikono ilianza kuroa jasho kwa wasiwasi. Hakujua angeongea nini baada ya kusikia sauti ya Patrick. Happy hakujua Patrick angekuwa katika hali gani mara atakapoisikia sauti yake. Wakati Happy akisubiri kujibiwa na sauti ambayo aliamini moja kwa moja ingekuwa ni ya Patrick, akasikia kitu ambacho hakukitarajia. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ndiye aliyepokea simu ya Patrick.
Hello? Hello?
Iliita sauti ya upande wa pili. Happy mikono ilimtetemeka. Alipatwa na kigugumizi cha ghafla kilichomfanya ashindwe kuongea.
Hello? Hello? Hello?
Iliuliza tena ile sauti ya mwanamke. Happy alishindwa ajibu nini, alibaki ameweka simu sikioni.
Hello? Nani mwenzangu? Hello?
Aliuliza tena. Tayari Happy chozi lilikuwa likimtoka. Mara akasikia simu ikikatwa. Kitendo kile kilimuuma. Alijitupa kitandani, machozi yakimtoka, maskini ya Mungu.
Oh Lord, why me? Why me, God? I love Patrick. Yes. Ni yeye tu ndiye mwanaume ninayempenda kwa dhati ya moyo wangu. Nimetengana naye kwa muda mrefu sana na sielewi maisha yake kwa sasa. Nadhani anaweza kuwa na mwanamke au girlfriend. Sielewi kama naweza kuvumilia. Nilisikia Patrick ana mke. I'm her only girl. Yes, I know that. I know he loved me very much. Najua Patrick ananipenda mimi.
Happy alikuwa akijisemea peke yake kwa sauti ndogo.
Patrick, Patrick, I will fight for you and I must win you back. You are mine, Patrick. I lost you once and now I have found you. I will never lose you again. I love you, Patrick. Nitakutafuta. Sikubali kukupoteza tena.
Happy alikuwa akiongea peke yake maneno haya huku machozi yakimchuruzika. Patrick, leo huamki? Ilikuwa ni sauti ya Vero huku akimtingisha Patrick ambaye alikuwa amelala tangu alipokula chakula cha mchana. Patrick alijigeuza na kuangalia saa kubwa ya kutani, ilionyesha ni saa 11 za jioni. Nimelala sana eh? Ni vizuri hata hivyo ukipata mapumziko ya kutosha. Vero alielekea jikoni, alileta juisi na kummiminia Patrick katika glasi.
Baby, alafu nimekumbuka kuna mtu alikupigia simu nikapokea, lakini cha ajabu hakutaka kuongea kitu chochote. Nimemuuliza zaidi ya mara mbili yeye ni nani, lakini hakunijibu.
Naam, Patrick moyo ulimruka, kijasho kilianza kumtoka. Alichukua simu na kuziangalia namba, zilikuwa ni ngeni kabisa kwake. Hakufahamu zilikuwa ni namba za nani, lakini akahisi huenda ni Happy ndiye aliyepiga. Kwa mujibu wa maelezo ya Andrew ni kwamba alimwelekeza Happy apige zile namba mida ya mchana. Bila kukawia, Patrick akapiga ile namba. Simu iliita sana bila kupokelewa, ilikatika. Alipiga tena, mambo yakawa ni yale yale. Alipiga kwa mara ya tatu, simu ikapokelewa. Halo? Ilikuwa ni sauti tamu sana ya mtoto wa kike. Kabla Patrick hajaongea lolote, simu ikakatika. Patrick alipiga tena na safari hii akaambiwa ya kwamba simu unayopiga haipatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Patrick alitupa simu kitandani kwa hasira. Hakuelewa sababu ya kukatiwa simu na mwanamke yule, na mbaya zaidi kuizima kabisa. Patrick alisimama na kuzunguka zunguka humo chumbani huku Vero akimwangalia. Alisahau kama Vero alikuwa karibu yake. Vero ambaye muda wote alikuwa akimtazama Patrick. Vero alipata wasiwasi.
Patrick dear, kuna kitu gani kibaya? Mbona umebadilika hivyo?
Patrick alishtuka na kujilaumu sana kwa kuonyesha hali ile mbele ya Vero. No darling, hata mimi nashangaa. Huyu mtu sijui ni nani ananipigia simu haongei. Mimi nampigia anakata simu na kuizima kabisa. Mbona ananipa wasiwasi?
Basi usijali darling. Unajua kuna watu, watu, unajua kuna mtu anaweza akawa amekosea namba akajikuta labda anataka kumpigia mtu mwingine, anapiga sehemu nyingine bila kujua. Nadhani hata huyu alikosea namba na ndio maana akaona hakuna sababu ya kuongea na wewe, kwani hauna umuhimu kwake.
Hata mimi nafikiri hivyo baby.
Relax my dear, achana naye. Asikumize kichwa bure, sawa? Kaa bwana, tupange mipango yetu ya harusi.
Patrick alishtuka kwa ndani ya moyo baada ya kusikia habari ile ya harusi.
Alishtuka Patrick, maana alishasahau kabisa mambo ya harusi na Vero. Alisahau kabisa. Lakini Patrick alijitahidi asionyeshe ile hali ya mshtuko alionayo ili Vero asiweze kuona mshtuko ule. Jasho lilikuwa likimtoka Patrick. Mawazo yake yapo kwa Happy, alafu huku Vero anamwambia habari za harusi. Naam. Simulizi yetu inarudi nyuma kidogo. Malangali Sekondari Iringa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa iliyotawaliwa na kiubaridi cha asubuhi. Hapakuwa na dalili zozote za kuchomoza kwa jua, ingawa muda hiyo ilipata majira ya saa 4 za asubuhi. Anga lote lilikuwa limefunikwa na mawingu. Pamoja na hali hii, lakini shughuli ziliendelea kama kawaida. Kwa watu wa eneo hili, hali hii walikwisha izoea. Kwa wale watu waliowahi kuishi mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songea, kipindi cha baridi hali hii ni kawaida. Inaweza kapita siku zima jua usilione. Basi bwana, majira ya saa 4:10 basi linalofanya safari zake kati ya Mbeya na Iringa lilifunga breki katika kijiji cha Mbalamaziwa. Dakika kama 2 hivi tangu basi lile lisimame, kijana mmoja alishuka akiwa na mabegi matatu. Ilionyesha dhahiri ya kwamba kijana yule alikuwa ni mwanafunzi. Baada ya kuhakikisha kwamba mizigo yake yote iko salama, basi lile likaondoka na kumwacha kijana yule akiangaza angaza macho yake kana kwamba kuna kitu alikuwa anakitafuta. Muda ule ule jamaa mmoja akamfuata.
Vipi dogo, unaelekea Malangali? Yes bro. Okay, gari lile pale mbele linaondoka muda sio mrefu.
Jamaa yule kumbe alikuwa ni dereva. Alikuwa ni dereva, akamsaidia kubeba mizigo yake hadi katika gari dogo aina ya Toyota Pickup. Kutoka hapo Mbalamaziwa hadi kijiji cha Malangali, usafiri unaotumika ni huu wa gari dogo. Gari lile halikuwa na abiria yoyote ndani zaidi ya mizigo tu.
Bro, mbona hakuna abiria yoyote kwenye gari? Usijali dogo, watu wapo, si unaona mizigo yao hiyo hapo. Wewe utaona tu, nikipiga tuoni watakuja. Si unaona wale wote wale wote ni abiria, wengine wanakunywa chai kule. Na muda wa kuondoka ukifika basi linaondoka. Dogo, unaweza kwenda kupumzika pale kwa yule dada yule. Yule ni mwanafunzi mwenzio naye anaelekea huko kwa Malangali. Wakati tunasubiri watu hapa wale watatu ili tuweze kujaza gari kabisa.
Naam. Katika kibanda kimoja kilichokuwa hakitumiki, msichana mmoja aliyekuwa amekaa akisoma kitabu chake cha hadithi alikuwa amekiinamia kitabu, hali iliyoonyesha ya kwamba alikuwa amenogewa sana na kilichokuwa kimeandikwa mule kitabuni. Dada, habari yako? Dada yule alishtuliwa na sauti ya kijana huyo. Kwa sekunde kadhaa alikaa kimya akimtazama yule kaka. Sijui ni kwa nini alifanya vile, lakini ni wazi alionyesha mshtuko fulani hivi. Nzuri, habari yako? Alijibu kwa sauti laini na ya utaratibu sana. Sauti ile ilionyesha kuwa dada yule hakuhitaji sana kusumbuliwa kwa wakati ule, kwani baada tu ya kuitikia salamu ile yule kijana, aliinama na kuendelea kusoma kitabu chake. Akiwa pembeni yake alimtazama yule dada kwa sekunde kadhaa na kugundua ni kwa nini alikuwa vile. Dada yule alikuwa na uzuri wa kipekee. Alikuwa ni mweupe, mwenye nywele ndefu zilizorudishiwa kwa nyuma vizuri na kumfanya vutie sana. Alikuwa ni mwembamba na mrefu wastani. Binti huyu alijaliwa sura nzuri yenye uzuri wa kipekee. Basi shule ninayokwenda kusoma si mchezo. Kama kuna watoto wazuri namna hii nitasoma kweli. Alafu ana nyodo. Ngoja nimuulize maswali mawili matatu. Akikataa kunijibu basi naachana naye. Aliwaza yule kijana, ambapo bado hatujawafahamu majina yao. Dada samani, nimeambiwa na yule dereva wa lile gari kuwa na wewe unaelekea Malangali na wewe ni mwanafunzi pale. Dada yule aliinua uso wake na kumtazama yule kijana.
kama alivyofanya mwanzo. Ndiyo, kwani vipi? Nilitaka tu kufahamu kwa sababu mimi ni mgeni pale, ndo mara yangu ya kwanza nafika. Hivyo nilikuwa nahitaji kuyafahamu mazingira ya ile shule yenyewe kabla hata sijafika. Dada yule akamtazama tena yule kijana. Macho ya binti huyu yalikuwa ni meupe makali kiasi kana kwamba unaweza ukakwepesha macho yako ili asikuangalie. Wewe unatokea wapi? Natokea Mazwi Sekondari Sumbawanga. Uko kidato cha ngapi? Nipo kidato cha tatu. Hata mimi niko kidato cha tatu. Kumbe wote kidato kimoja? Yeah. Ila pale kuna michepuo. Mimi niko arts, wewe? Hata mimi niko arts. Vipi, unaonaje ufundishaji wao kwenye hiyo shule? Wanajitahidi kufundisha. Kumetulia na ni sehemu nzuri kwa kusoma. Mimi napapenda sana. Aisee, kumbe nilifanya uchaguzi mzuri. Hata mimi mwanzo nilizani kwamba nilikosea kuhamishiwa kwenye shule. Mwanzo nilipata shida sana kuzoea, lakini mpaka sasa nimeshazoea. Kumbe hata wewe ulihamia? Yeah. Nilikuwa nasoma Mbeya sekondari nikahamia huku. Sikutaka kusoma mjini, nilitaka kusoma mahala tulivu kama huku. Umehamia mwaka huu? Hapana, toka mwaka jana. Naam, walikwisha anza kuzoeana. Binti yule kumbe alikuwa ni mcheshi na mwongeaji mzuri sana. Kwa upande wake alifurahia sana uchangamfu wa kijana yule. Lakini kwa ujumla unaniambiaje kuhusu mazingira? Mazingira sio mabaya. Mabweni yapo mazuri kwa ajili ya wavulana. Sisi wasichana tunalala hostel. Ni hostel nzuri za kisasa, lakini ni za kanisa. Wale wasiopenda kulala hostel wanapanga vyumba kijijini. Maisha ni mazuri ukishazoea, ila kwa wewe nadhani utapata shida kidogo mwanzoni. Kwa nini nipate shida? Basi tu kwa muonekano wako unaonekana hujazoea shida shida. Sasa mimi na wewe nani ambaye anaonekana hajazoea shida? Hata mimi mwanzoni nilipata shida sana, lakini kwa kiasi fulani kwa sasa nimeshaanza kuzoea hali halisi ya mazingira. Kimya kikapita cha kama dakika mbili hivi, kila mmoja akiwaza lake. Yule kijana ilibidi uvunje ukimya. Kwani wewe unaitwa dada nani? Binti yule alitabasamu, kisha kama akawa anajishauri vile aseme au asiseme. Mimi naitwa Happy. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Patrick. Happy, nimefurahi sana kukufahamu. Na kama hutojali nitafurahi ikiwa utakuwa mwenyeji wangu huku. Ha, hilo tu. Hata usijali. Nitakufundisha jinsi ya kunywa uji na maandazi ya ulansi. Ulansi upi? Mbona nasikiaga ulansi ni pombe? Ya, ni pombe. Tena kula iko nyingi. I say, kumbe maisha mazuri eh? Ah. Kwani Happy, sasa hivi umetoka wapi? Nilikuwa na ruhusa ya wiki moja. Nilikuwa nimeenda nyumbani mara moja, nilikuwa na matatizo kidogo na leo ndo narudi shuleni. Twende pale kibandani tukapate chai. Unajua niliondoka asubuhi bila hata kunywa chai, alisema Happy. Walinuka pale kibandani walipokuwa wamekaa na kuelekea katika moja ya vibanda vilivyokuwa vinauza chai. Haya, wale wanafunzi wa Malangali tumefika, alisema utingo wa lile gari, yani kondakta. Walimokuwa wamepanda katika pickup. Patrick yeye pamoja na Happy walikuwa ni wanafunzi pekee katika ile gari. Mida hiyo ilipata ni majira ya saa 7 za mchana. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo, hasa kutokana na barabara. Patrick, Tushuke, alisema Happy akiwa wa kwanza kushuka. Kisha akaanza kupokea mizigo ya Patrick. Happy akatoa pesa na kumlipa yule kondakta. Kata ya watu wawili. No, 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 no Happy. Ninayo hapa nauli yangu nalipa. Usijali Patrick, just keep it, alisema Happy huku akitabasamu. Abiria wote waliokuwemo katika ile gari, macho yao yote yalikuwa kwa binti yule mrembo. Kwa muonekano wake alionyesha dhahiri ya kwamba alitoka katika familia yenye uwezo mkubwa kimaisha. Wote walistajabia uzuri wa binti huyu. Poa mrembo, karibu tena siku nyingine, alisema yule kondakta huku akimminyia jicho Happy. Baada ya gari kutimua vumbi na kuondoka, Patrick aligeuza shingo na kutazama majengo ya shule. Idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa katika mapumziko ya mchana walikuwa wamesimama wakiwaangalia. Patrick alishangaa kidogo kwa namna walivyokuwa wakiangaliwa na wale wanafunzi. Taratibu alianza kujiuliza maswali juu ya kuangaliwa kule. Je, ni kwa sababu alikuwa na Happy au ni kawaida kwa wanafunzi wageni kuangaliwa namna ile? Patrick, beba begilo, mimi ngoja nikusaidie ile hapa. Ah, wow. Thank you Happy, lakini utaweza kulibeba hilo? Ni zito hilo, beba hili dogo. Walibeba mabegi yale na kuanza kuelekea katika ofisi za shule. Ili kufika ofisini ni lazima upite katikati ya shule. Bado wanafunzi walikuwa wakiwaangalia na wengine wakisemezana. Kitendo hiki cha wanafunzi kuwaangalia kisha kuanza kusemezana wao kwa wao kilimzidishia Patrick ushawishi wa kutaka kufahamu kulikoni. Happy, mbona wanafunzi wanatuangalia namna hii? Just ignore them, alisema Happy kwa kiufupi. Walifika katika ofisi za shule, mizigo ikawekwa chini. Patrick, hapa ndio ofisi ya mkuu wa shule msaidizi. Ingia ndani. Yeye ndiye atakayekusajili na kukupa maelezo yote. Bye, tutaonana baadaye. Pengine tunaweza kuwa darasa moja, alisema Happy huku akichanua tabasamu pana na kuyaonyesha meno yake meupe na mwanya wa kupendeza katika meno yake ya juu. Nashukuru sana Happy, tutaonana baadaye. Happy aliondoka. Patrick aligonga mlango na kuruhusiwa kuingia. Welcome gentlemen. Where are you from? Ilikuwa ni sauti ya ukakamavu ya mtu ambaye Patrick aliamini moja kwa moja ya kwamba ndiye aliyekuwa mkuu wa ile shule, mkuu msaidizi. From Mazwi Secondary School. Oh, Mazwi. How is Mr. Yemsebo? He's okay. Patrick alisajiliwa. Kisha mwalimu yule akatoka nje na kumuita mwanafunzi mmoja na kumwomba mpeleke Patrick katika bweni la Shaaban Robert. Mwanafunzi yule alimsindikiza pamoja na mizigo yake kuelekea katika bweni hilo lililopo upande wa juu kabisa wa shule hiyo. Pale bwenini alipata kitanda kilichokuwa wazi. Akaweka mizigo yake, alijilaza kitandani huku akijaribu kuwaza jinsi atakavyoweza kuyakabili maisha mapya shule ile. Hawakuwahi kusoma katika shule ile ya bweni, na hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza Patrick kusoma shule ya bweni. Lakini Happy yupo atanisaidia kuyazoea haya mazingira. Kama ya mtoto wa kike ameyazoea, sembuse mimi wa kiume nitazoea tu. Alafu shule hii inaonekana ina wanafunzi wa shamba sana hii. Kwa nini walikuwa wakituangalia vile wakati tumeshuka mchana? Au mimi ninaonekana mtu wa ajabu? Mawazo haya yakashtuliwa na sauti ya mwanafunzi mmoja aliyeingia bwenini humo kwa kelele sana. Alimsogelea Patrick na kumsalimu, kisha akaelekea katika kitanda chake kupumzika.
Naam, mnamo mida ya saa 11 za jioni alionekana Patrick kuamua kuzunguka zunguka maeneo ya hapo shuleni. Ilikuwa ni mwisho wa wiki, hivyo kulikuwa kuna pilika pilika nyingi sana. Ni wanafunzi wachache tu waliokuwamo madarasani jioni hii wakijisomea. Patrick alipofika katika bwalo la chakula, akamuulizia mwanafunzi mmoja yalipo madarasa ya kidato cha tatu. Alitaka kwenda kuyatembelea madarasa na kuangalia mahala ata B na C. Yeye alikuwa amepangiwa kusoma kidato cha tatu C. Aliyapita madarasa ya A na B. Patrick alielekea katika darasa la C. Mlango haukuwa umefungwa. Aliingia ndani na mara macho yake Patrick yakagongana na macho ya mrembo Happy. Ha! Happy. Patrick. Naona umeshaanza kukata mitaa. Oh. Hebu niambie, unaendeleaje? Vipi? Mimi naendelea vizuri. Labda nikuulize wewe, vipi umeshaanza kuzoea? Umepangiwa bweni gani? Nimepangiwa bweni la Shaban Robert na darasa ni hili hili C. Wow, karibu sana. Hata mimi nasoma humu humu. Nafurahi sana kufahamu kuwa tutakuwa wote darasani. Vipi, mbona uko hapa peke yako? Nimeamua tu kuja kukaa huku kwa sababu kule hostel ninaboreka sana. Mara nyingi hupenda kuja huku kujisomea mwenyewe, sipendi kelele. Nimeambiwa kwamba kuna maktaba huku. Yes, ipo, lakini mimi sipendi kwenda mara nyingi. Mara nyingi huwa napenda kuja kukaa huku darasani. Sipendi kusoma na watu wengi. Patrick, naomba tuwe tunasoma wote. Happy, mpaka unaniomba? Ni swala la kuniambia tu. Usijali Happy, tutasoma wote, na tena nimekuja na material ya kutosha. Waliongea mpaka ikafika mida ya saa 12. Happy aliomba Patrick amsindikize kurudi hosteli kwao. Bila hiana, Patrick alikubali. Wakatoka wote darasani, walianza kupandisha kilima kuelekea hosteli ya akina Happy. Kila mwanafunzi waliyekutana naye alikuwa akiwatazama. Patrick ilibidi amuulize Happy. Happy, mbona kila mtu tukikutana naye anatuangalia sana, kwa nini? Toka tumefika mchana naona watu wanatushangaa mno. Achana na hao Patrick. Jali mambo yako. Kama usiwasikilize wanafunzi wa hapa. Wana mambo ya kipuuzi sana. Unajua wakiona mtu mgeni, sijui wanakuaje. Wewe ukitaka kuishi kwa amani mahala hapa, jitahidi kufuata kile kilichokuleta, yani masomo. Happy alijibu kwa sauti ambayo haikuwa ile yake ya kawaida. Patrick hakutaka kuuliza tena kuhusu swala hilo. Patrick, kesho Jumamosi kuna mnada hapo kijiji cha mbele. Vipi, ungependa kwenda? Ya, ni vizuri kama nitaenda, ila niweze kuyazoea mazingira. Okay, nitakupitia basi mida ya saa 5 ili tukashinda wote huko mpaka jioni. Huwa ni pazuri sana. Unajua weekend hapa shuleni panakuwa kimya mno. Alafu kama unapenda Jumapili tutaenda sehemu moja hivi inaitwa Stone Beach. Ni pazuri pia. Mi huwa napenda kwenda kutulia kule siku kama za hivi weekend. Wow, usijali Happy, tutakwenda. Hatua chache mbele yao wakaliona geti la kuelekea hostel ya wasichana. Waliagana na Patrick akarejea bwenini. Majira ya saa 4:30 asubuhi siku iliyofuata, alikuja mpishi katika bweni alilokuwa akilala Patrick na kuanza kumuulizia. Ese, wewe ndo Patrick? Aliuliza mzee yule wa makamo baada ya Patrick kujitokeza. Ya, ndio mimi. Sasa Patrick, nimeagizwa na binti moja anaitwa Happy kwamba anahitaji kukuona sasa hivi. Panda na hii barabara, utamkuta pale mbele karibu na kanisa na kusubiri. Okay mzee wangu, nashukuru sana kwa taarifa.
Mzee yule akaondoka, kisha Patrick akavaa viatu vyake akaondoka kuelekea mahala alipoagizwa na Happy. Siku hii alikuwa amependeza vilivyo. Alikuwa amevaa kaptura ya jeans ya rangi nyeupe. Juu alivaa fulana nzuri yenye mistari ya kijani na nyeupe. Alafu alivaa na mkufu wake wa dhahabu uliomfanya avutie sana. Chini alivaa raba nzuri nyeupe na soksi. Mwisho kabisa kijana Patrick alijipulizia uturi wenye harufu nzuri. Kwa ujumla alikuwa amependeza sana kijana huyu. Wakati akitoka, sikia baadhi ya sauti za wanafunzi waliokuwa hapo bwenini wakifanya usafi wakinong'onezana. Ala, kumbe ndo huyu. Du, bonge la brother. Lakini maskini haelewi. Zilikuwa ni story ambazo Patrick hakutilia maanani sana minong'ono ile. Aliwapuuza na kuondoka zake. Alitamani sana kuonana na Happy kwani aliamini yeye ndiye anayeweza kumfanya kazoe mazingira hayo magumu katika hiyo shule. Tangu amewasili bado hajapata rafiki wa karibu kama Happy. Kwa mbali Patrick alimwona Happy amekaa chini ya mti huku amejinamia. Moyo wa Patrick ulifurahi sana baada ya kumwona tena binti yule mrembo. Kwa mbali tu aliweza kutambua kwamba kuna utofauti katika muonekano wa Happy. Hi Happy, mambo? Poa tu Patrick, vipi mzima? Alisema Happy kisha kainua macho. Patrick alishtuka. Alishtuka? Naam. Macho ya Happy yana nini? Happy amekumbwa na kitu gani mpaka Patrick ashtuke? Usikose katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Niliyekusimulia simulizi hii inaitwa Anko J_ pale Instagram.